Boxers imepata ufadhili kutoka kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na mhisani kutoka taifa la Poland kuiwezesha kushiriki michezo ya ndondi nchini humo. Timu hiyo ambayo ilipoteza nafasi kadhaa za kuwakilisha nchi ya Kenya katika mashindano ya ndondi sasa itapata fursa ya kushiriki michezo hiyo, huku mhisani huyo akiilipia nauli ya ndege, huku Sonko akiwafaidi na vifaa vya kuchezea. Ebi Kadenyi na taarifa hii kwa kina.
Kwa miaka mingi wachezaji wanaoishi na ulemavu wa kutembea na wanaohitaji usaidizi wa viti vya magurudumu wanakumbana na changamoto chungu nzima, ikiwemo unyanyapaa na maslahi yao kukosa kuangaziwa ipasavyo. Lakini umewahi kujiuliza msukumo walionao wa kufaulu si tu michezoni bali katika maisha yao ya kila siku? Hii leo tuliungana na wachezaji wa Nairobi Para Wheelchair Boxing wakijitayarisha kuchuana katika michezo ya ndondi nchini Poland. Wakiongozwa na Mary Otieno, wachezaji hao wametufungulia masaibu wanayopitia katika azma zao za kutia fura mchezoni.
First of all, nilikuwa street girl. Nikachukuliwa na World Vision, nikapelekwa Dagoretti Children's Home. Hapo ndio nimekujia sasa. Nikaanza kuuza sweet kidogo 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 kidogo. Sasa nikafika pale nimefika. Sija lose hope, sina wazazi. Niko hivi vile unaniona. Sasa being mimi nilikuwa na polio, sikuwa na uoga kufanya chochote, naifanya na confidence kabisa.
Ulemavu wangu nilizaliwa tu nikiwa mlemavu. Madaktari wakajaribu kujaribu kurekebisha ikakataa.
Licha ya safari hiyo kutotimia, bado hawajakata tamaa. Hii leo mazoezi yamenoga na wana matumaini ya kwenda taifa la Poland. Safari hii ikifanikishwa na msamaria mema wa nchi ya Poland ambaye aliwalipia tiketi za ndege, huku alikuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko akiwaletea vifaa wanavyohitaji. Sonko akiahidi pia kuwalipia gharama za visa.
Kuna international event, they are going there to represent the country, na wamekuwa na challenges mingi, na walini reach through WhatsApp. Mary akanitumia video zao, wakasema the challenges they have, nikawaitisha leteni proof kwa mnaenda kwa event, wakanitumia. So imenigusa kwa sababu nimeona ni walemavu. Mimi sijawahi kuona boxing ya walemavu, this is the first time. Kwa hivyo nimeona kama kawaida yangu niwasaidie.
Mkufunzi mkuu wa wachezaji hao Peter Mirigie aidha amemshukuru gavana huyo, huku akitoa wito kwa washikadau mbalimbali kujitokeza kuwasaidia kupata uwanja maalum wa kufanikisha mazoezi na kuandaa michezo hiyo nchini.
Mchezo huu wetu tuko na changamoto ya kama vifaa. Wakati mwingine tena unapata tournaments tunashindwa kuorganize tournament sababu hatuna uwezo.
Kama Waswahili wanavyosema, kuwa na ulemavu sio mwisho wa dunia. Kama walemavu hawa wana matumaini kuwa wataweza kushiriki katika michezo mbalimbali za madondi, huku wakitaka serikali kuwasaidia. Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Naam, asante sana Kadenyi